Niwahakikishie tarehe 29, kesho kutwa tu, mwezi huu wa 10, niwaombe tokeni mwende mkapige kura. Ninayeongea hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii. Nataka niwaambie maandamano yatakayokuwepo ni ya watu kwenda vituoni kupiga kura. Hakuna maandamano mengine yatakuweko hapa. Hakuna tishio la kiusalama litakalokuwepo. Anayesema ni Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii. Niwaombe ndugu zangu, twendeni mkapige kura. Twendeni tukaiheshimishe Tanzania, tukapige kura kwa usalama, turudi kwa usalama. Sasa tunapokwenda mbele kwenye afya, miaka 5 ijayo, tunakwenda kutekeleza suali tulilolizungumza siku nyingi la bima ya afya. Tunakwenda kutekeleza bima ya afya. Na nataka niwaambie wana Ubungo, wana Kibamba na wana Kinondoni, tutakapoanza bima ya afya, tutaanza kwa majaribio, baadaye tutaisambaza kote. Lakini naomba mjitayarishe, kwa sababu ni hii bima ya afya itakayoondoa kilio chenu cha kuzuiwa ndugu zenu wanapotangulia mbele ya haki. Kuna kilio kikubwa, maiti zinazuiliwa mahospitali, nini zimetibiwa na zinadaiwa. Bima ya afya itakwenda kuondoa hayo. Umekwenda hospitali, umetibiwa, umepona, bima ya afya itakwenda kulipa. Ndugu yako ameenda hospitali, ametibiwa, bahati mbaya amefariki, bima ya afya itakwenda kulipa, na si mzigo wa wanafamilia tena.